Double, double. Oh, kila kitu double, double. Uzima double, double. Oh, kila kitu double, double. Uponyaji double, double. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Jesus. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, yekelekele. Yekele. Oh, yekelekele. Oh, yekele. Oh, yekelekele. Oh, yekele. Oh, yekelekele. Oh, yekele. Zunguluka, zunguluka, zunguluka. Zunguluka, zunguluka, zunguluka. Oh, yekelekele. Yekele. Oh, yekelekele. Yekele. Oh, yekelekele. Yekele. Hey, my God is good. Oh.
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 Hallelujah. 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 Heshima, uweza, adhama na nguvu, sifa na mashangilio vina wewe Bwana. Fanyeni Bwana dunia yote shangwe kwa furaha, tumwimbie. Pigeni Bwana shangwe. Fanyeni Bwana. Furahieni Bwana kwa furaha kubwa. Haleluya. Sifa ni zako Bwana na heshima unayo mamlaka wewe tu. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Hebu tuimbe wote. Mungu Baba uliye mbinguni, kwa sauti yako mwambie jina lako acha litukuzwe. Kwa sauti yako tena mwambie Mfalume, Mfalme Bwana, penzi yako. Mwambie tena Baba, Mungu Baba.
Mungu Baba uliye mbinguni,
Yeah. Ongeza tena sauti yako kwa Mungu.
Jina lako
Jina lako Baba, nakupenda Yesu, ufalme wako,
ufalme
ufalme
wako uje,
Yesu, mapenzi yako kwetu acha yatimizwe Bwana. Mwambie tena Bwana Mungu Baba,
Mungu Baba,
sala zetu zipae mbele zako kama uvumba Jehova, ziwe manukato mazuri yanukiayo. Jina lako Yesu, ufalme wako, ufalme Yesu, mapenzi yako, hey. Mapenzi yako, sema karibu. Haleluya, siku zote nakuhitaji zaidi. Karibu Maishani mwangu. Hey, mwambie tena karibu, karibu. Yes, we love you Lord. We love you Lord. Siku zote. Yesu maishani mwangu. Uwe wangu daima. Yesu uwe wangu daima. Yesu nakupenda, uwe wangu daima. Mfalme uye nilalapo hata niamkapo, wema wako Bwana Yesu wanizunguka. Umenishika kwa mkono wako ulio hodari Baba, waniwazia mema kila itwapo leo. Jaribu linisongapo, kwako nitayainua macho Bwana, sitahofu lolote, Mfalme uko nami. Hata wakati wangu unapokuwa na woga moyo, ni kwako Bwana ninajileta. Nimekutumaini, nimekukimbilia. Mfalme hutaniacha. Yesu karibu, acha ukae kwangu tena siku zote, tena siku zote. Yesu karibu, yeah. Karibu Yesu siku zote maishani mwangu Bwana uwe wangu daima. Yesu uwe wangu, oh. Uwe wangu. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, na kupenda. Ah, yes. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, na ku. Hebu tuimbe wote, uninyunyizie maji Mfalme, uninyunyizie wewe unaninawirisha Mfalme. Ha, wa uka huachi, huachi. Ah, Yesu nakupenda. Yesu ninyunyiziaye maji. Ah, wewe mnyunyizi wangu wakati huachi, huachi. Nakupenda. Yes Lord. Yesu nakupenda we. Yesu nakupenda. Wewe mnyunyizi wangu Baba, mnyunyizi wangu. Oh, oh, nakupenda.
Nakupenda, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakiri nakupenda. Yesu nakupenda, Mfalme nakupenda, wewe mnyunyizi wangu wangu. Yesu nakupenda, Baba nakupenda kwa moyo wangu wote, Mfalme.
My Lord, Baba mwema, Baba yetu, Baba yetu, katika wakati wa ukame hatutanyauka. Wewe ndiye mnyunyuzi wetu. Baba, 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 tazama mioyo ya watoto wako, tazama kiu yao asubuhi ya leo. Maelfu kwa maelfu wamekusanyika katika nyumba yako iitwayo kwa jina lako, usharika wa Kijitonyama. Wengine Bwana wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, wanahitaji kunyunyiziwa maji Bwana mioyoni mwao. Mungu, hawajaja kwa mtu yoyote, ila wamekuja kwako. Mioyo yao imekuelekea wewe Bwana. Baba, Baba, wakati wa ukame ni nani mwingine wa kutunyunyizia maji Baba? Wakati wa ukame, ukame wa aina mbalimbali katika mioyo yetu, nani wa kutunyunyizia maji Baba kama si wewe? Nasi asubuhi ya leo tunapoenda kupokea maji ya uzima yatokayo katika chemichemi yako Bwana, ninakusihi usituache tukanyauka. Asubuhi ya leo usituache tukanyauka. Aba, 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 usituache tukanyauka. Wakati. Amen. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe vijana. Nisamehe mnaotunza madhabahu. Sisi sote, mimi pamoja na wewe, hatuna tofauti na ua hili. Ua hili lina upekee, lina vitu vinalifanya linakuwa la pekee. Vivyo hivyo, mimi na wewe ni wa pekee. Tuna vitu ndani yetu Mungu alivyoviweka vinatufanya tunakuwa wa pekee. Lakini je, tunafahamu ni kitu gani Mungu ametuwekea ndani yetu cha kutufanya sisi kuwa wa pekee? Kuweza kujibu swali hilo inaweza ikawa ni vigumu sana miongoni mwetu, lakini tunaweza tusiwe na majibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine maisha yametoa vitu vya pekee katikati yetu na kuvitupa chini, lakini yametuvunja vipande viwili na kututupa jalalani. Na unapokuwa umetupwa jalalani, hata kama wewe ni wa pekee kiasi gani, hauwezi ukajiona wa pekee wala upekee wako, na hata watu wanaokuzunguka hawawezi wakaona upekee wako. Nakumbuka kisa cha kijana mmoja ambaye alijikuta yupo katika kituo cha polisi kutokana na changamoto za ujanani. Alikuwa anaogopa sana, aliogopa polisi, aliogopa kila kitu. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anamuogopa sana, mama yake. Mama yake alikuwa ni mkali sana sana. Inawezekana huku ndani kuna wakina mama wakali, lakini inawezekana pia wakawa wasifikie ukali wa mama yake. Akiwa pale kituoni alimsikia akizungumza kwenye kaunta ya polisi. Kwa jinsi alivyokuwa anaongea kwa ukali hadi polisi waliogopa. Akamfuata mtoto wake baada ya kukabidhiwa, akamwangalia machoni kwa uchungu, machozi yakiwa yanamlengalenga. Akamwambia, mwanangu, sijakulea unitie aibu. Wakati akizungumza yale maneno, kabla hajamaliza, mashavu yake yalikuwa yamejaa machozi. Ni kweli kina mama huwa wanalia, na wanalia kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, wanapokuwa na furaha wanalia, lakini wanapokuwa na huzuni pia wanalia. Na sababu ya tatu, wanapopatwa na jambo la kuaibisha wanalia. Alifanikiwa kumfikisha nyumbani, akamkuta baba yake akiwa anawasubiri. Baba yake alikuwa ni mpole sana. Akamwambia, mwanangu, ni kweli umesimamishwa masomo, umewekwa polisi, umeachiliwa, lakini hasira ya mama yako utawezaje kuhimili kipindi hichi? Akamwambia, itakubidi nikupeleke kwa babu ukakae huko wakati unasubiria muda wako wa kusimamishwa masomo uishe na uweze kurudi na kufanya mitihani yako. Jana alichukuliwa na baba yake akampeleka kijijini kwa babu yake. Alipofika kwa babu yake, babu alimpokea kwa furaha, na katika chakula cha jioni, katika mazungumzo ya mezani, babu yake alimwangalia akamwambia, mjukuu wangu, ninaona kitu ndani yako, lakini sijui ni kitu gani. Endapo ndani ya huu muda uliosimamishwa masomo utaendelea kukaa pamoja na mimi hapa kijijini, yamkini tunaweza tukakifahamu. Babu yake akiwa ni mtumishi wa Mungu aliyeokoka, alikaa na kijana yule akamfundisha mambo mengi, mambo mengi kuhusu ujana, nini maana ya kuwa mwanaume, vitu ambavyo hakuwahi kufundishwa na wazazi wake, lakini pia hakuwahi hata kufundishwa shuleni. Ile kauli ya kwamba ndani yako kuna kitu ilimfanya kijana yule akaanza kuona kwamba inawezekana mimi nami nina sababu ya kuwepo duniani. Muda wa masomo, wa kusimamishwa masomo ukaisha, akarudi shuleni na hatimaye kufanya mitihani na kujiunga na chuo. Baada ya kumaliza chuo alifanikiwa kupata binti mzuri akamuoa, na sio kazi nzuri. Hakujua anataka kuyafanyia kitu gani maisha yake. Maisha yalipomzidia kuwa magumu, alirudi kwa baba yake yule mpole, akamwambia, baba, nimekwama. Baba yake akamwambia, huna tofauti na mama yako. Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Haijalishi mama atakuwa amejitahidi vipi kumlea mtoto wake, lakini anapokuwa mpumbavu ni mzigo kwa baba yake na kwa mama yake na si kwa baba yake. Baba yule akampeleka kwa rafiki yake, ambaye rafiki yake akamtambulisha kwa kikundi cha wanaume ambao wanaabudu kanisani. Alipofika pale, kikundi cha wanaume wakampokea. Baada ya siku kadhaa wakamwambia, leo utazungumza, utatoa mada ya siku. Aliogopa, hakuwahi kuzungumza mbele ya watu, hajui atazungumza nini, lakini alijitia nguvu, akakumbuka maneno ya babu yake ya kwamba mjukuu wangu, una kitu ndani yako.
Akasema nitasema. Wakati akizungumza, akisikilizwa na wale wazee kama vile mnavyonisikiliza, akiwa ameketi kule mwisho, mzee mmoja alikuwa akimfuatilia kwa makini na kumwangalia sana, sentensi kwa sentensi, neno kwa neno. Baada ya mazungumzo yale, akamfuata kijana akamwambia, mwanangu, una kitu ndani yako, lakini sijui ni kitu gani. Endapo utaendelea kuhudhuria katika hii fellowship, yamkini tunaweza tukakitambua kitu hicho. Kwa mara ya pili akasikia mtu mwingine tofauti ambaye hakumfahamu, katika maeneo tofauti ambayo hakuyafahamu, akimwambia kitu kile kile babu yake alichomwambia. Akaanza kujitia moyo. Kuanzia siku hiyo akaanza kujifunza. Matokeo yake akawa mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, mwandishi na mbeba maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu alikutana naye, kuna watu walikutana naye wakati alipokuwa amevunjika moyo, ameondolewa vile vitu ambavyo anafikiri ni vya muhimu, yuko katika dustbin. Kuna watu waliingia katika maisha yake, wakafika kwenye dustbin, wakamuokota, wakamuunganisha, akawa mzima tena, na ule upekee uliokuwa ndani yake Mungu aliyeutengeneza ukaweza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, kabla sijaleta neno la Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Haijalishi uko chini kiasi gani, haijalishi wameviondoa vile vitu ambavyo ni vya thamani, maisha yameyafanya wewe ukajiona kwamba sio wa pekee. Leo hii lisikilize neno la Bwana kwako. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 8, Biblia inasema, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha juu juu pamoja na wakuu. Alafu akaendelea pale akasema, katika kiti cha enzi cha utukufu. Ninataka kukuambia asubuhi ya leo, leo hii mbele ya usharika wa Kijitonyama, ndani yako kuna kitu, lakini hata mimi sijui ni kitu gani. Endapo utaendelea kumtafuta Mungu kwa bidii na juhudi, yamkini unaweza ukagundua ni kitu gani kipo ndani yako kinakufanya wewe kuwa wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wangapi wako tayari kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo? Kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa asubuhi ya leo, ikiwa ni juma la vijana, ni changamoto za vijana na hatma ya taifa. Changamoto za vijana na hatma ya taifa. Kwa karama ya Mungu aliyonipa kama mwalimu, lazima nianze kusema maneno ya msingi yaliyoko kwenye somo langu. Changamoto za vijana na hatma ya taifa. Kuna maneno mawili pale nataka nitoe ufafanuzi kabla ya kuendelea kwenye somo letu, ili tunapoenda tuende kwa pamoja. Changamoto na kijana. Katika kamusi yetu ya Kiswahili sanifu ya Taasisi ya Utunzaji wa Kiswahili TUKI toleo la 3, changamoto nayoitaka kuizungumzia tunayojifunza siku ya leo ina maana kitu au hali kinachomweka mtu katika njia panda. Kitu au hali inayomweka mtu katika njia panda. Na kamusi hiyo hiyo imesema kijana ni mtu wa makamu mwenye nguvu. Mtu wa makamu mwenye nguvu. Haijaenda mbali sana. Nafikiri waliokuwa wanatoa tafsiri ya maneno walisoma kitabu cha waraka wa Yohana kwamba ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa hiyo ukiunganisha hizo maana mbili ya kijana na changamoto, tutapata ya kwamba tutapata tafsiri ya somo letu kwamba changamoto za kijana na hatima ya taifa. Maana yake changamoto za kijana, hali au jinsi ambavyo kitu kilivyo. Naomba nirudie, hali za mtu wa makamo mwenye nguvu zinazomweka mtu njia panda. Hali au kitu, vitu za mtu wa makamo mwenye nguvu zinazomweka njia panda, mtu njia panda. Hali za vijana zinawaweka wazazi wetu njia panda. Hali za vijana zinaweka Vijana wenzetu njia panda. Hali za vijana zinaweza zikaliweka kanisa njia panda. Je, hawa vijana tuwaamini au tusiwaamini? Hali za vijana zinaweka taasisi vijana wanayofanyia kazi njia panda. Je, hawa vijana tuwaamini au tusiwaamini? Hali za vijana zinaweka jamii inayozunguka vijana njia panda, kwamba tuwaamini hawa vijana au tusiwaamini. Changamoto za vijana na hatima ya taifa. Kwa hiyo hali wanayoonekana nayo vijana zinaweka watu njia panda. Na tunakubaliana wote kwamba changamoto zipo za vijana. Na wazee wetu mtakubaliana na mimi ya kwamba hata kipindi chenu kulikuwa na changamoto. Ila changamoto zilizokuwepo kipindi chenu sio changamoto tunazozikutana nazo wakati huu. Nyingine yamkini zinakuja kwa namna ile ile, kwa picha nyingine, ziko modified kutokana na mazingira tuliyoko nayo na wakati tulioko nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wakati wazazi wetu mnakuwa, kulikuwa hakuna swala la utandawazi ambao unapelekea utandawazimu. Kulikuwa hakuna social network, kulikuwa hakuna Facebook, kulikuwa hakuna Twitter, kulikuwa hakuna Instagram, kulikuwa hakuna LinkedIn, kulikuwa hakuna Snapchat, kulikuwa hakuna WeChat, kulikuwa hakuna WhatsApp, kulikuwa hakuna hata hizo phone call, kulikuwa hakuna WhatsApp call, kulikuwa hakuna video conference, kulikuwa hakuna Skype. Hivyo vitu vyote havipo. Vitu vyote katika kizazi chetu vipo na vimekuwa si kwa maana mbaya, ila kuwepo kwake kunaweza kukaweka vijana njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi ya kwamba ukikutana na kijana ambaye hajielewi vizuri, anaweza akawa kwenye hizo platform zote, akikaa kuanzia asubuhi asiwe amemaliza kuchati na watu wote walioko kwenye hizo platform ambao wamejiunga nao. It's a challenge. Na katika hizi changamoto, wengine wamekwama, wengine wamevuka. Wengine wamekwama, wengine wamevuka. Na hizi changamoto zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Changamoto ninazokutana nazo kama kijana na mtumishi wa Mungu ni tofauti na changamoto anazokutana nazo kijana wa kawaida. Changamoto unazokutana nazo kama kijana mbeba maono ni tofauti na changamoto unazokutana nazo kijana ambaye huna maono. Kwa zinatofautiana, magnitude zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Na vijana wasipojua namna ya kuhandle hizi changamoto, namna ya kukabiliana na hizi changamoto, hatima ya taifa iko hatarini. Vijana wasipojua jinsi ya kubalance muda wa kuingia kwenye social platform na muda wa kufanya vitu vya kimaendeleo, hatima ya taifa iko hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utawakuta ofisini, na mimi ni kijana ninafanya kazi. Ninafanya kazi katika taasisi ya serikali, lakini pia ninakutana na watu ambao wako katika hizo taasisi za binafsi na za serikali. I see the challenge they are facing. Kwa kuanzia tu kwenye hizi social platform. Anaweza akaingia mtu ofisini akafanya, akiingia kwenye social platform kuanzia asubuhi hadi jioni asiwe amefanya kitu chochote cha uzalishaji. Vijana wasiposaidiwa namna ya kutoka kwenye hizo changamoto, hatima ya taifa iko hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi changamoto watu wa kuwasaidia sio serikali, sio sheria ngumu kali, sio viongozi wakali, ni kanisa ndio lina wajibu la kusaidia vijana kuweza kutoka kwenye hizi changamoto. Bwana Yesu asifiwe. It is the work, it is the principle, responsibility ya kanisa kusaidia vijana waweze kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Bwana Yesu asifiwe.
Ukikaa kanisa tukakaa tunasema tunaisubiria serikali iweke sheria, TCRA wameweka sheria well and good za kuweza kucontrol platform na jinsi watu wasimisuse, lakini kama kanisa halijaingilia kati, sheria kali na sheria ngumu zenye utekelezwaji wa hapo kwa hapo haziwezi zikawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Msinikote vibaya tafadhali. Sijasema hizo sheria ni mbaya. Hizo sheria ni nzuri na mimi nazipenda na mimi nazitii na kuzifuata na kuziheshimu. Ninachosema hivi, kama kanisa halitasimama sawasawa katika zamu yake, hatma ya taifa iko hatarini. Tunaweza tukawa na vijana ambao hawajui wajibu wake katikati ya taifa lao, katikati ya familia zao, katikati ya jamii inayowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema, the problem created by the same level of mind cannot be solved by the same level of mind that has created it. Kwamba tatizo lililotengenezwa na kiwango cha uelewa fulani haliwezi likatatuliwa na kiwango kile kile cha uwezo ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi iliingia duniani na ilikuwa ni matokeo ya matendo ya mwanadamu. Ili dhambi kuweza kuondolewa duniani, ili msamaha wa dhambi uweze kuingia duniani, ilimbidi mtu kutoka mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ashuke duniani ili kuwakomboa wanadamu walioko katika dhambi. Dhabihu zilizokuwa zinatolewa katika Waibrania mlango wa 9, unaposoma kuanzia ule mstari wa 17, anasema dhabihu zilikuwa zinatolewa katika kila mwaka, lakini hazikuweza kuondoa dhambi ndani ya mioyo ya watu. Lakini alikuja mtu mmoja kutoka mbinguni ambaye yuko level ya juu kabisa kuliko wale ambao wamecreate tatizo la dhambi na kuweza kusolve hilo tatizo la dhambi. Na ndio sasa hivi tuna msamaha wa dhambi, tunasamehewa mara moja inakuwa imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana lazima wasaidiwe na kanisa ili kuweza kutoka katika hizo changamoto. Kanisa liwasaidie kutoka katika hizo changamoto. Wakisaidiwa mara moja wanakuwa wamevuka. Tukiwaweka mahakamani leo, tukawatengenezea sheria, tukawapiga faini miaka 2, miaka 3 wako mahabusu, akitoka atarudia kule kule. Kwa sababu gani? The level is not above the level that created the problem. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ili kuweza kutatua hizi changamoto, kanisa lina wajibu wa msingi. Kanisa lina wajibu wa msingi. Yesu Kristo akasema, ninyi ni chumvi. Akasema ninyi ni nuru. Maana yake kanisa lisiposimama katikati, lisipoingia katikati, huko nje kuna giza. Kanisa likiingia katikati, nuru inatokea. Vijana wanatambua, kumbe tunatakiwa kufanya hivi. Kumbe tulikuwa tunakosea. Kwa sababu kanisa limeingilia katikati na kuweza kusolve the problem. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe vijana. Kwa hiyo kanisa likikaa likasubiria serikali itunge sheria, serikali iweke miongozo, tutasubiria sana. Lakini kanisa, the church must act now kuwasaidia vijana watoke katika hizi changamoto. Kanisa linatakiwa likae liwafundishe vijana the importance of work, kwamba mtu wa kwanza pale bustanini ya Edeni alipewa kazi. Sio tu alipewa kukaa na kumiliki na kutawala, lakini alipewa kazi ya kuilima na kuitunza bustani. Kanisa linatakiwa likae na vijana wa kiume liwaambie hivi, vijana wa kiume, before you even start to think about marriage, you must have work. You must have work. Lazima uwe unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwafundishe vijana wetu wa kiume kanisani kwamba misingi ya kazi ipo kanisani. Ni wajibu wa kibibilia kwamba before Adam got Eve, he got work.
He was working. Kabla ya Adam kuletewa Eva, alikuwa amepewa kazi kulima na kuitunza bustani. Na hiyo kazi tunayomaanisha sio lazima uwe umeajiriwa. You have to, yani lazima uwe na kitu, uwe na vision, kwamba uwe na kitu ambacho kinakufanya wewe unaona sababu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye hana maono hana sababu ya kuishi. Changamoto za vijana na hatima ya taifa. Changamoto zipo mbalimbali, lakini leo natamani tuzungumzie moja: maandalizi. Maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandalizi yanaweza yakawa ama kuandaliwa au mtu mwenyewe kujiandaa. Na katika kuandaliwa, kanisa sasa likawa linamwandaa au Mungu anamwandaa kwa namna ambavyo ni yeye peke yake na Mungu. Na maandalizi yanatofautiana kulingana na kile kilicho nyuma ya hicho kinachotarajiwa kutoka katika hayo maandalizi. Kuna watu wanaandaliwa na kuna watu wanajiandaa. Tatizo lipo watu ambao hawaandaliwi wala hawajiandai kwa ajili ya kukabiliana na majukumu yao kama vijana, kwa ajili ya kukabiliana na majukumu yanayowakabili kama nguvu kazi ya taifa. Wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa tumepewa P kadhaa, P5. Kwa tunafundishwa na walimu wetu wanatuambia prior preparation prevent poor performance. Lakini wakati mwingine walikuwa wanabadilisha, wanasema poor preparation prepare poor performance. Maana yake maandalizi mazuri yanaandaa matokeo mazuri, na maandalizi mabovu yanaandaa matokeo mabovu. Endapo tunakabiliana na changamoto za vijana. Wakati mmoja nikiwa nasikiliza katika vyombo vya habari, nikamsikia mwajiri mmoja akawa anazungumza tena mbele ya kiongozi mkubwa wa nchi, akasema changamoto tuliyoko nayo ni vijana tunaowaajiri kutoka vyuo vikuu. Hawawezi wakaandika hata cover letter. Atakuandikia cover letter, lakini utakuta kila kitu ni cha kuedit kwenye hiyo cover letter, unaiandika upya kama vile hajaandika chochote. Ni graduate. Maana yake ni nini? Maana yake ni ama huyu mtu hakuandaliwa au hakujiandaa. Inawezekana pia aliandaliwa lakini yeye hakujiandaa. Inawezekana hakuandaliwa na hakujiandaa. Maandalizi katika jambo lolote ni muhimu. Nakumbuka tarehe 30 mwezi wa 9, siku ya Mikaeli, mchungaji alitutangazia kuhusu uanzishwaji wa ujenzi wa jengo la ofisi na Sunday School. Juma lililofuata siku ya Jumamosi, baba askofu alikuja akaweka msingi, akazindua ujenzi. Lakini hadi sasa hivi ninapozungumza, tunaopita hapo hakuna hata tofali moja lililowekwa chini au msingi kuanza kujengwa. Lakini kwa muda wa wiki mbili watu wako pale. Wanafanya kitu gani? Maandalizi. Jambo lolote lile ambalo ni la muhimu, jambo lolote lile ambalo ni la maana, linahitaji maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuandaa vijana kwa misingi ya Kikristo Ili wakitoka huku kanisani, wakifika huko duniani, dunia ijue ya kwamba tukihitaji vijana ambao wataendesha hili taifa, wawatafute watu wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Siku moja nilikutana na mtu akaniambia kuna shirika linatafuta watu wa kufanya kazi, lakini sifa ya kwanza ya huyo mtu tunayemtafuta awe ni mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu anayemjua Mungu. Huyo mtu lazima apatikane kanisani. Kanisa tunaandaa vipi vijana kwa ajili ya kwenda kushika nafasi zilizoko huko nje, nafasi za serikalini, nafasi za kanisani, nafasi za kisiasa, nafasi katika taasisi mbalimbali za kibinafsi, nafasi katika taasisi za kimataifa. Kanisa tunaandaa vipi vijana kwa ajili ya kushika hizo nafasi? Sasa ninataka tuwaulize kama kanisa. Na ninapozungumza kama kanisa sizungumzii hili jengo, nazungumza na nyie wazazi ambao mpo hapa kanisani siku ya leo, kwa sababu hao ndio kanisa Kristo alilolinunua kwa damu yake, na si hili jengo Kristo alilinunua. Unapokaa na watoto wako kule nyumbani, vijana wako, unawaandaa vipi kwa misingi ya Kikristo, kwa misingi ya neno la Mungu, ili kuweza kuingia katika taifa, katika dunia na kuweza kuleta mabadiliko? Yesu Kristo aliwaambia katika kile kitabu cha Marko, enendeni ulimwenguni wote mkahubiri Injili. Maana yake ni kanisa linatakiwa kuimpact dunia na sio dunia inatakiwa kuimpact kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na maandalizi kuwa hafifu, kila tukiwaangalia vijana, we look down on them. Tunakata tamaa, hatuna matumaini. Nazungumza kwa experience na ninakofanya kazi, nazungumza kwa experience ninayoiona kanisani, nazungumza kwa experience ninayokutana nayo mtaani. Hawa vijana wameandaliwa kwa kiwango gani? Na ukitaka kujua vijana hawajaandaliwa, angalia vitu vitatu ambavyo mchungaji alitufundisha hapa. Angalia vipaumbele vyao. Angalia kwa jinsi gani wana vipaumbele vyao wamevichagua ni vipi. Utakuta mtu ameajiriwa yuko ofisini, lakini throughout the day yuko YouTube anafuatilia habari za udaku, yuko Instagram anafuatilia fulani kafanya nini, anafahamu habari za masuperstars kuliko job description aliyoko nayo. Vijana, mimi ndio mwenyekiti wenu, msinichukie. Nitawaambia kwa sababu I know the challenge you are facing. Nitawaambia kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuhudumu na vijana kwa muda wa miaka kadhaa kuanzia nimeokoka nikiwa darasa la 7. Sasa hivi ni takriban miaka 16 katika level ya sekondari, katika level ya chuo kikuu, katika level ya kazini. Nachozungumza, angalia vipaumbele vyao. Yuko tayari kuingia kwenye WhatsApp group na kuanza kuanzisha soga, lakini hapo pembeni ofisini ana kazi ya kufanya. Fulani, faili liko wapi? Ili hapa boss, ili hapa boss. Yupo na mteja anamhudumia, lakini yuko busy ana chat kwenye group. Na sasa hivi imekuja hadi kitu kinaitwa web WhatsApp. Kwa hiyo hauhitaji kuonekana unatumia simu kuchat kwenye group lako la WhatsApp. Ana connect kwenye kompyuta yake ya ofisini. Kwa utakuta yuko busy pale, utajua yuko busy na kazi, lakini he is busy for nothing chatting useless things. Vipaumbele vyao vinaashiria jinsi gani wameandaliwa. Wanajituma vipi? Commitment. Wanamaanisha wanachokifanya au wanafanya alafu wanamaanisha baadaye. Seriousness. Hata nyumbani. Unaweza kukuta binti ameachiwa kazi za kufanya nyumbani, lakini throughout he is chatting, she is chatting. Yuko kwenye group.
Unaweza kukuta mtu ana magrupu zaidi ya 10. Kwa hiyo akianza kuchati ni sterling wa kuchati katika hilo group, kila group. Ataleta hiki, ataleta hiki, ataleta hiki, but priority za msingi amezitekeleza. Kanisa lina wajibu wa kufundisha vijana vipaumbele na wajibu wa kuandaa. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Samueli wa kwanza mlango wa 16. Na wasiwasi muda wangu ni mchache, alafu na vitu vingi vya kuzungumza. Wasomaji wa Biblia mtaenda kusoma hiyo mistari. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza alafu wa 4 hadi wa 10. Naomba tuwekee pale baoni tusome. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza alafu tutaenda wa 4 hadi wa 10, wa 11 hadi 13. Naomba tuwekee tusome. Sema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa 4, Samueli akafanya hivyo, akafanya hayo aliyoyasema Bwana. Akaenda Bethlehem, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, amekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Mstari wa 6, ikawa walipokuja akamtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita binadamu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyo. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyo. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake. Kuna mstari ya nyuma pale imerukwa, kuanzia ule mstari wa 10, 11. Mstari wa 11. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mzee Samueli ametumwa kwa mzee Yese, na ajenda aliyokwenda nayo ni kwenda kumpaka mafuta mtu mmoja anaitwa Daudi ili awe mfalme. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho wa mzee Yese, na wakati ule anaenda kupakwa mafuta, kwa ninavyosoma Biblia inaonyesha alikuwa chini ya miaka 21. Kwa nini? Kwa sababu Daudi kwa wakati ule alikuwa hajafikia umri wa kwenda vitani, na kwa taratibu za Israeli ili kufikia umri wa kwenda vitani ni miaka 21. Alipofika pale, Yese anaambiwa alete watoto wake wote. Analeta watoto wake 7. Anamsahau Daudi kwa sababu pengine ni umri, au kwa sababu pengine mazingira yake aliyokuwa nayo waliona huyu hawezi akawa mfalme. Kwa hiyo anampeleka Eliabu wa kwanza, kwa sababu anasema yamkini huyu ndio mtoto wangu wa kwanza. Kwa sababu huyu ni mtoto wangu wa kwanza, inawezekana kabisa huyu ni mfalme, na mimi nimeshamwandaa kama mzaliwa wa kwanza, nimewekea maandalizi ya jinsi ya kuwalea na kuwatunza ndugu zake, wa pili, wa tatu, mpaka wanaisha wale watoto 7 wote. Hajatokea ambaye mwenye vigezo vya kimbingu vya kuwa mfalme. Maana yake Anaulizwa, je, ni hawa wote tu ulioko nao? Anasema, kuna mmoja. Kwa nini hajaitwa? Kwa sababu hakuwa ameandaliwa. Kwa hiyo Yese akimwangalia Daudi, akiangalia Abinadabu, akiangalia Shama, akiangalia Eliabu, anajua Daudi sijamuandaa. Kwa hiyo hawa niliowaandaa yamkini, yamkini, yamkini ndio wao. Na hata Samueli mwenyewe aliingia kwenye huo mtego akasema yamkini huyu ni Masihi wa Bwana. Mungu akamwambia no, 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 usiangalie kama wanadamu wanavyoangalia, kwa sababu mimi Mungu ninaangalia tofauti na nyie, ninaangalia mioyo, siangalii kwamba huyu ameandaliwa vipi, ninaangalia ndani yake nimeweka kitu gani cha muhimu, bila kujali yuko katika mazingira gani. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anasema hatutakaa chakulani mpaka ameitwa. Daudi anaitwa, analetwa pale, anatoka kuchunga, yuko na nguo zake za kichungaji, anafika pale anapakwa mafuta, yeye ndiye mfalme. It is surprise to the family. Kwa familia yote wanashangaa, wasiokuwa wanamtegemea ndiye amepakwa mafuta kuwa mfalme. Ambaye hakuandaliwa kabisa ndiyo amepakwa mafuta kuwa mfalme. Lakini tunapoendelea kusoma, ukisoma kile kitabu cha Wasamueli wa kwanza, utaona Daudi amepakwa mafuta, hakuwahi kuwa mfalme. Samueli wa kwanza wote. Na ukijua kwamba hawa watu walikuwa wanamwangalia ndugu yao na kumdharau, angalia maneno kaka yake Eliabu anayomwambia wakati anafika kuwapelekea chakula katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 na mstari wa 28, anasema Samueli wa kwanza 17:28 anasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Kwamba Daudi hutakiwi kuja vitani, kazi yako ni kondoo. You don't deserve to come here. Kazi yako ni kondoo. Sikiliza, bora angeishia hapo. Bora angeishia hapo. Tungejua kwamba ni kwa sababu Daudi ameacha wajibu wake. Anasema, mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Ubaya upi? Ninakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Kijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Yamkini familia nzima ilikuwa inamwangalia Daudi ni mtu mwenye kiburi, mtu mwenye ubaya wa moyo, ameshuka kuvitazama vita. Daudi hakugombana naye, akamwambia, kosa langu ni nini? Je, hili neno ulilosema sio kubwa sana? Maanake hakuwa na kiburi, vinginevyo asingeweza kujitetea. Kosa langu ni lipi? They look down at him. Unaposoma hicho kitabu cha Samueli ule mlango wa pili, ndio unaona baadaye Sauli anafariki, ndio Daudi anapakwa mafuta. Ule mlango wa pili utaona anapakwa mafuta si kwa ufalme wa Israeli wote, japo Samueli alikwisha kumpaka mafuta. Anapakwa mafuta kwa mara ya pili, anakuwa mfalme wa Yuda. Baada ya miaka 7 wazee wote wa Israeli wanamfuata akiwa Hebron kwenye mlango ule wa 5, wanampaka mafuta, anakuwa mfalme wa Israeli yote. Mungu amempaka mafuta mara ya kwanza when he was down, kwa ajili ya kumwandaa, kwa ajili ya kushika ufalme. Na ndipo baadaye Mungu anasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, moyo wangu umependezwa na yeye, na mimi nimeapa kwa jina langu, fimbo ya ufalme haitatoka katika nyumba ya Daudi, kiti cha enzi hakitatoka katika nyumba ya Daudi. Kwa sababu gani? Mungu aliweza kumwandaa Daudi katika ile nafasi ya ufalme. Alipoingia tu kwenye ile nafasi ya ufalme, akaweza kufiti na kufanya mambo yaliyoupendeza moyo wa Mungu. Mungu anasema ni pendezo aupendezaye moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wake, ndugu zake walimwangalia, wanaona kiburi, wanaona Wanaona mtu mwenye kiburi, mtu mwenye moyo wa kujivuna, mtu ambaye hasikilizi, mtu ambaye haambiliki. Lakini Mungu anamuona mfalme. They look down at him. Hawaoni ule upekee ambao alikuwa nao. Wamemvunja vunja vipande, wamemtupa kwenye jalala. Hakuna mtu anamwangalia pale, mpaka Yese anapotumwa na Mungu anaenda kumuondoa kwenye lile jalala, na Mungu anaanza kumtengeneza to make a great king in him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Familia imemwacha, imemweka kando, haina habari na yeye. Hata wanapoitwa watoto, yeye hahesabiwi kuwa ni miongoni mwa watoto. Kwa sababu gani? They have looked down at him. Wamemweka kwenye jaani, wamemweka kwenye jalala, hawaoni umuhimu wake, hawaoni maana yake. Lakini Mungu anaona upekee aliyokuwa nao Daudi. Anawaambia Yese, hawa watu hawatakula mpaka Daudi amekuja. Hawa watu hawataingia chakulani mpaka Daudi amekuja. Daudi anapofika anatiwa mafuta kwa ajili ya kuandaliwa kuwa mfalme, ndipo wanaenda kuingia na kula chakula. Kwa sababu gani? Kile ambacho kilikuwa kinyonge, Mungu amekiinua kutoka mavumbini, kutoka jaani, amekiketisha juu pamoja na wakuu. Lakini Biblia inasema kiti cha enzi cha utukufu. Kuna viti vya enzi vya aibu. Sio kila kiti cha enzi Mungu atakukalisha, atakukalisha kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Bwana Yesu asifiwe. No matter how down they have put you, no matter how down they have looked at you, nakwambia yuko Yesu tunayemhubiri siku ya leo. Yupo Yesu anayeabudiwa, muumba wa mbingu na nchi. Atakupaka mafuta, atakupaka damu yake. Biblia inasema hivi, damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili. Ukipata damu ya Yesu itakunenea mema. Haijalishi wamekuangalia chini namna gani, siku moja wataona umuhimu wako na nafasi yako. Akikuinua Yesu utaketishwa juu pamoja na wakuu. Haijalishi ni ofisini, watu wanakuangalia wanasema huyu naye sijui yukoje. Haijalishi umekatiwa tamaa binti, haijalishi umekatiwa tamaa kijana. Nasema hivi, iko damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abili. Daudi alipakwa mafuta na Yese, lakini mimi nazungumza habari za damu ya Yesu iliyo bora, yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye uwezo, inayozungumza mema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It's okay, it's okay. Umepewa ada, umekula, umefukuzwa shule. Sisemi umefanya vizuri, but what I'm trying to say, devil is fighting, anapambana na wewe. Ameondoa vile vitu vya muhimu, amevitupa chini, lakini pia amekutupa jalalani. Wazazi hawakuoni wa muhimu, jamii haikuoni wa muhimu. Wakikuangalia hivi, baba anaangalia ada yake aliyojinyima, mama anaangalia ada, pesa aliyojinyima kwenda kushona kitenge cha sare. Lakini Yesu Kristo atakuja kukuinua. Damu yake inanena mema, itakutetea. Damu yake inanena mema, itakutoa huko. Utarudi katika nafasi ambayo Mungu anataka ukapate kuitumikia. Utaupata ule umuhimu ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Habili. Una kitu cha muhimu, haijalishi watu wamekwambia wewe ni takataka. Na ngoja nikwambie, let me talk to the world. Don't look down at anyone unless you have been admired by their shoes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimdharau mtu. Hawezi jua. Daudi, nani angejua Daudi angekuja kutolewa machungani? Anamwambia wale kondoo umemwachia nani? Kazi yako Daudi ni kuchunga kondoo. You don't deserve to come to the war. You don't deserve to come to the battlefield. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize mama. Inawezekana mume wako akikuangalia, he looked down at you. Anasema umechoka. The moment I married you, ulikuwa binti mrembo, ulikuwa una shape eti. Lakini sasa hivi mama yangu, watoto washa, nimeoa, nina mke na mtoto mmoja. Watoto wameshanyonya wewe, wamebembea na hicho kifua, hata sielewi. I'm no longer interested in you. Kuna mabinti huko nje eti. They are better than you. Kwa hiyo wewe utabaki tu hapa nyumbani.
Unajua hayo maneno yanamfanya mama anavurugika, anakosa amani. Listen to me. Haijalishi uko jalalani, damu ya Yesu itakuokota huko, itakunyanyua, thamani yako itarudi, thamani yako itarudi. Damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili itakutetea. Na damu ya Yesu itakapoingilia kati, utarudi kuwa sweetheart tena, utarudi kuwa beautiful tena. Mimi nakwambia yule baba atakuona wa muhimu, kwa sababu ipo damu ya Yesu itasimama mbele yako. Akitaka kusema neno, damu ya Yesu inanena mema juu yake. This is my beautiful lady, this is my beautiful daughter, huyu ni binti wangu ninayependezwa na yeye. Kwa hiyo yule baba akikuangalia namna hii anaona uzuri wako. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu imekuokota kutoka jaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I don't care. Haijalishi umetafuta kazi muda mwingi, unafanya kazi huku unaondolewa bila sababu ya msingi. Ninachotaka kukuambia, ipo damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Yupo Yesu hapa amekuja na damu yake. Yes, Samueli alienda kwa Yese akiwa na mafuta, lakini Yesu yuko amekuja na damu yake iliyo na nguvu, inayonena mema kuliko damu ya Habili, inayoweza kukutetea katika watesi wako wote, inaweza kukuheshimisha katika dharau uliyotupiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina dakika 10. Tarehe 28 ni siku ya mavuno. Takiwa nizungumze kitu cha mavuno ndani ya maandalizi na kiwekaje. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 na mstari wa kwanza. Ukisoma sitasoma huko kote, lakini naomba ukapitia, natoa summary. Mwanzo 4, naomba nisogezee hadi mstari wa 4. Naomba nisogezee mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Tunatambua ya kwamba Habili alikuwa ni mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima. Ilipofika wakati wamepata mavuno, Habili na Kaini wote walipeleka sadaka mbele za Mungu. Na wote walipeleka sadaka iitwayo mavuno, itokanayo na mavuno. Huyu kwenye mazao ya shambani na huyu kwenye mifugo yake. Sadaka walioileta, mmoja aliweza kukubaliwa na sadaka yake na mwingine aliweza kukataliwa na sadaka yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya sadaka walioitoa. Biblia inasema Habili akaleta sadaka, lakini anasema alileta sehemu iliyonona. Tunaposoma katika kitabu cha Waibrania mlango wa 11 na mstari wa 4, tunasema kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Ukisoma mlango huo huo wa 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Na katika Warumi 10:17 maandiko yanasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa maana hiyo Habili wakati anapeleka sadaka iliyonona, sadaka iliyo nzuri, alikuwa na uhakika wa jambo fulani, na huo uhakika aliupata baada ya kusikia. Ndio sababu tunasema kwa imani alitoa sadaka iliyo bora. Maana yake kwa kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na wa mambo yasiyoonekana, kwa kuwa na uhakika ambao ameusikia. Ameusikia wapi? Kwa moja kwa moja atakuwa ameusikia kutoka kwa wazazi wake. Maana by that time kulikuwa hakuna mchungaji, kulikuwa hakuna nabii, kulikuwa hakuna mwinjilisti, kulikuwa kuna Eva na Adam, kulikuwa kuna Kaini na Habili. Kwa hiyo Mafundisho, maandalizi jinsi ya kumtolea Mungu sadaka kutoka katika mazao ya kazi za mikono yao. Walipopata yale mafundisho, mmoja aliamini, alipoamini akatoa kwa imani, na alipotoa kwa imani akamtolea Mungu sadaka iliyo bora, sadaka iliyo nona. Mwingine hakuamini akatoa sadaka ambayo sio njema. Nachotaka kusema ni kitu gani? Nachotaka kusema ni hivi, sadaka yako unayoitoa kijana lazima iandaliwe, iwe imeambatana na imani. Tunapoenda kutoa mavuno, wazazi lazima tuwafundishe vijana, na vijana lazima tujue ya kwamba tunamtolea Mungu sadaka ya mavuno kwa imani kama Habili na sio kama Kaini, ili wakati utakapofika, watesi wetu watakapotutesa, Biblia inasema hivi, kwa imani alimtolea sadaka iliyo bora kuliko Kaini, angalikufa bado anaishi. Ile sadaka iliyo bora unaitoa mbele za Mungu ya mavuno kwa imani, utakapokuwa umepitia katika mambo ambayo yamkini yanaweza kukufanya ukafa au yakaweza akafisha vitu ndani yako, hautakufa bali utakuwa unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mtusaidie kuwaeleza vijana, maana sisi wenyewe hatuwezi tukawaeleza, hatutoshi, maana tuko wachache watumishi. Maana Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kila wazazi wakiwa balozi, wakawafundisha watoto kuanzia wakiwa wadogo kwamba tunapeleka mavuno mbele za Mungu. Tunapeleka mavuno sio kwa sababu ya mazoea, sio kwa sababu mchungaji ametangaza, sio kwa sababu ni taratibu za diocese au za usharika, au sio sababu za KKKT, ila tunapeleka mavuno kwa imani. Na tunapopeleka mavuno kwa imani, tunatoa kilicho bora. Tunapotoa kilicho bora, hauwezi ukajua ni wakati gani Mungu ataingilia kwenye mambo ambayo yanataka kufa nayo yakawa yanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaweza ukatendewa hujuma kazini, damu ya Yesu itasogea pale mbele, itasema huyu ametoa sadaka iliyo bora, huyu ametoa sadaka kwa imani, asifukuzwe kazi. Huyu ametoa sadaka iliyo bora kwa imani, apate hii kazi, apate promotion, apate cheo. Ni kitu gani? Ulileta sadaka iliyo bora kanisani ya mavuno, ulileta sadaka iliyo bora kanisani ya mavuno. Hatimaye unakutana na Mungu ameingilia kati ya ndoa yako, damu ya Yesu ikatetea. Mlikuwa mnafarakana mkapatana, watoto walikuwa hawaeleweki wakaeleweka. Ni kitu gani? Ni sadaka ya mavuno iliyo bora imetolewa, ikaenda kufanya vitu vilivyokufa vikawa vinaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikilize, sadaka hii ilimfanya Habili, japokuwa amekufa, anaishi. Japokuwa ndoa yako imekufa, itaishi. Kitu gani? Sadaka ya mavuno iliyotolewa kwa imani. Sipo hapa kwa ajili ya kukusisitiza utoe sadaka ya mavuno. Kama unaona nakusisitiza usitoe, usitoe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unafikiri ya kwamba usipotoa kazi ya Mungu itasimama, wanasema umekula wachuya. Kwa sababu gani? Nina uhakika hata usipotoa, hata wote tukaacha kutoa sadaka, kazi ya Mungu itaendelea. Huo uhakika na upata wapi? Wakati Mungu anaumba dunia na vyote vilivyomo, kulikuwa hakuna mtu wa kumtolea sadaka. Kwa hiyo wewe usipotoa utakuwa ni kiburi chako tu, bado kazi ya Mungu itaendelea. Hii nakusisitiza kwa faida yako na kizazi chako. Utakapokuwa umekufa, huku mbele kuna watu watakutokea, watataka kuwadhulumu mke wako, kudhulumu watoto, kuwaonea, lakini Mungu atainuka, atasema japokuwa amekufa anaishi. Damu ya Yesu itakutetea. Watu watasema yule mtu amekufa, lakini kwa jinsi ilivyo tunahisi yule jamaa bado anaishi. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu imeunganishwa na sadaka ya mavuno iliyotolewa kwa imani kama Habili, japokuwa amekufa anaishi. Watu watasema huyu jamaa tulijua ya kwamba atakufa. Hautakufa. Watakuloga, watakufanyia kila aina ya ulonzi, lakini kwa sababu kuna sadaka uliyoitoa kwa imani, japo umekufa unaishi, hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakwambia sio kwa faida ya usharika huu, ni kwa faida yako wewe peke yako. Kwa faida yako wewe peke yako. Na washauri vijana, katika kile mlichoko nacho, jifunzeni kutoa. Jifunzeni kutoa.
Wakati mmoja Mungu alinisisitiza kutoa sadaka, nasoma. Unajua unasoma alafu unasomeshwa na wazazi, wazazi wenyewe ni wakulima, wakulima wadogo wadogo, peasant, lakini pia huna mkopo wa serikali, unasoma, ile pocket money ndio hiyo hiyo unatoa, wakati mwingine unatoa unaumia. Lakini kitu kimoja nikwambie, sikuwahi kusota mtaani. Mimi nimemaliza chuo ndani ya miezi 6, nimeajiriwa kwenye serikali ya Jamhuri kwa kazi ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna damu ya Yesu iliambatana na sadaka nilizokuwa natoa, ikaenda kunitetea. Nilikuwa nawaambia watu nimeapply kazi sehemu fulani, nikamwambia una mtu kule ndani, una mtu kule ndani, akamwambia hamjui nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafika mahali wakati mwingine unawaambia watu nafanya kazi sehemu fulani, wanakuambia uliwezaje kuingia huko? Wakati nafanya kazi, nafanya interview, naingia kwenye maombi, namwambia Yesu, ninajua huwa kuna vimemo, lakini na mimi napeleka kimemo kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naambia kuna vimemo, huko kuna vimemo, na vimemo vinazidiana uwezo kulingana na aliandika kile kimemo. Akiandika kimemo waziri kitakuwa na uzito kuliko alichoandika mbunge, kuliko alichoandika katibu. Naambia Yesu, kuna kimemo kilichoandikwa kwa damu ya Yesu, kiko juu ya vimemo vyote, ikanitetee. Mungu ukumbuke sadaka zangu. Naye Mungu alinikumbuka. Mungu alinikumbuka na anaendelea kunikumbuka, anaendelea kunitetea katika kazi ninayoifanya, kwa namna ambavyo mimi mwenyewe wakati mwingine nashangaa favor zinatokea tu. Ni kitu gani? Wakati mwingine kuna sadaka, wakati mwingine sio kwamba nina juhudi zangu, lakini kwa sababu kuna Yesu aliyekuja kwenye dustbin iliyokuwepo, damu yake ikanitetea, ikanitoa huko. Ndugu zangu, sadaka aliyotoa Habili ilikuwa ni sadaka bora. Hakumtolea Mungu kwa sababu Mungu alikuwa na shida, na laiti asingeitoa leo tusingekuta habari za Habili, asingekuwa shujaa wa imani. Kwa hiyo sadaka ile aliitoa kwa ajili yake, sio kwa ajili ya Mungu. Leo hii haijalishi wewe uko katika hali duni kiasi gani, umenyanyapaliwa kiasi gani, nachotaka kusema kuna kitu cha kimungu ndani yako. Endelea kushikilia mbele za Mungu, endelea kukamatia. Wakati usiodhania utashangaa umerise kwenye kiti cha enzi cha utukufu. Simama kwa miguu yako. Sijajua watu wamekutupa chini namna gani. I don't know how people they are look down at you. Ila najua kitu kimoja, damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili ina uwezo wa kukutetea, ina uwezo wa kusimama na kusema mbele yako. Ila najua kitu kimoja, sadaka iliyotolewa, sadaka ya mavuno iliyotolewa na Habili, iliyotolewa kwa imani, iliweza kumtetea japo kwamba amekufa, iliweza kusema, iliweza kudai haki yake. Ni sadaka ilienda kudai haki mbele za Mungu. Hakuna mtu yeyote kwenye Biblia ambaye amekufa, aliuawa au alifanywa kitu chochote, ambaye haki yake imeenda kudaiwa mbele za Mungu, isipokuwa ya mtu mmoja tu, na maandiko yamesema Habili. Sadaka iliyotolewa kwa imani iliyo bora. Na ubora wa sadaka haupo kwa kiwango, upo kwa maelekezo, upo kwa imani inayoitoa sadaka. Nataka niombe na watu ambao yani nasema mtumishi, mimi nimenyanyapaliwa, watu wananiona mimi si kitu, wameondoa vile vitu vya msingi vya muhimu vinaonifanya kuwa wa pekee, wamenitupa kwenye dustbin. Leo nataka uje usogee huku mbele, umpazie Mungu sauti yako. Kama uko mtu wa namna hiyo, kama upo kijana wa namna hiyo, inawezekana wazazi wamekukatia tamaa na wewe unajiona huna thamani tena. Yuko Yesu anaweza kukusaidia. Sogea huku mbele tuombe kwa ufupi. Tumpigie Yesu sauti, tumpazie Yesu sauti zetu. Tumwambie Yesu, damu yako inaweza kututetea. Damu yako inanena mema, ikatutetee. Ikatutetee. Inawezekana wazazi wamekukatia tamaa, wanakuona huna maana. Yesu anaweza akakurudishia maana na thamani uliyoipoteza. Binti, inawezekana umeenda shuleni, Lakini pia umejikuta umejiingiza kwenye mahusiano, umepata mimba, masomo yameisha. Haijalishi watu wamekata tamaa kiasi gani juu ya maisha yako, wamekukatia tamaa, na inawezekana na wewe umejikatia tamaa. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, Yesu hajakukatia tamaa. Yesu hajakukatia tamaa. Yesu anakuita kwa upole. Yesu hajakukatia tamaa. Wakati huu tunaenda kuomba. Walioko kwa nyuma tunyoshe mikono, tuungane, tumpazie Mungu sauti kwa ajili ya watu. Mungu akairudishia thamani ambayo shetani ameipoteza katika maisha yao, wapate kujua wao ni wa thamani. Baba, wakati umefika wa kufariji watoto wako kwa faraja za kila aina, za rohoni na za mwilini. Baba, Baba, vijana wako waliokata tamaa, waliokatiwa tamaa, walioonekana kwamba hawana maana tena, walioonekana hawana thamani tena, lakini pia wamejeruhiwa na kujiona ya kwamba hawana thamani, wako jaani. Baba, humwinua mnyonge kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu. Wewe Mungu uliyemtuma Samueli kwa Yese, akampake mafuta Daudi ambaye alikatiwa tamaa, akawa amepewa kazi ya kuchunga, ambaye ndugu zake walimuona yeye ni mchungi tu wa kondoo. Mungu, damu ya Yesu ina nguvu kuliko yale mafuta. Wewe Yesu uko hapa kwa ajili ya kuwatetea. Ninakusihi na ninakuomba Baba, tazama machozi yao na vilio vyao. Tazama e Bwana walivyokata tamaa, naomba ukawarehemu na kuwasamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba ukawarehemu na kuwasamehe kwa damu ya Yesu Kristo, ukawasafishe na kuwarehemu pale walipojikatia tamaa na pale walipokata tamaa. E Bwana, ninaomba toba kwa yale mambo ambayo wamefanya yamkini yamewafanya wamekuwa chini, wamekuwa jaani, wamefanya wamedharauliwa na kushushwa chini kabisa. Uthamani wao umeondoka ndani yao. Mungu, ninatubu na nikuomba rehema kwa ajili yao, kama kuhani uliyenipaka mafuta kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya vijana, ninatubu kwa ajili yao. E Bwana, mambo yote ambayo walioyafanya yakapelekea Bwana wakadharauliwa, wakaonekana wako chini, wakashushwa chini na hakuna mtu anayewathamini. E Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu wasamehe, nami kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti asubuhi ya leo ninakusihi na ninakuomba Mungu mwenyezi yote Baba, ukapate kuwakumbuka, ukapate kuwarehemu na kuwarejeshea furaha ambayo ilipotea, furaha ya wokovu wako ikapate kuwa juu yao. E Bwana, ukawaokote kutoka kwa jani. Damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuliko damu ya Abili ikapate kuwatetea, ikapate kuwapigania kwenye kazi zao, kwenye masomo yao, kwenye familia zao, e Bwana, kwenye ndoa zao, ukapate kuwatetea na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Mwenyezi Baba, ninaenda kuwapatanisha na future zao, ninaenda kuwapatanisha na kusudi lao, ukawarudishie thamani iliyopotea ndani ya maisha yao, ukawarudishie thamani iliyopotea ndani ya wazazi wao, ukawarudishie thamani walioipoteza Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba urejesho wa kila mmoja wao, uwakumbuke, wafute machozi yao. Baba, ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi tafadhali. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno lake ambalo ameliachilia siku hii ya leo, na ni ujumbe mahususi kabisa kwa ajili yetu sisi vijana, lakini pia na wazazi. Basi wakati wale wanaomtolea Mungu shukrani wanajiandaa, tutaimba wimbo namba 312 fungu 1. Wimbo namba 312 fungu 1, wakati wale wanaomtolea Mungu shukrani wakisogea hapa mbele. Apia Yesu kukutumikia, wewe umfuzi wangu na rafiki mwema, sitaogopa vita nikikufuata, siipotezi njia wewe. Sharika, tusimame. Neno ambalo wamelichagua ni neno kutoka Zaburi mlango ule wa pili mstari ule wa 11. Zaburi mlango wa pili mstari wa 11 ambao unasema, mtumikieni Bwana, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Tumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Tukae. Wale wanaotolea Mungu shukrani basi tapiga magoti. Mungu uliye hai mtakatifu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na wema wako uliye mkuu. Wewe ni Mungu uliyeagiza juu ya ndoa hii. Watoto wako wamesogea madhabahuni pako kukushukuru kwa namna ambavyo umesimama pamoja nao katika siku zao walipodumu katika ndoa hii kwa kipindi hichi ulichowapa. E Bwana, katika madhabahu yako ninakuomba uwaongezee maisha marefu yenye furaha, amani na utulivu. Utembee pamoja nao katika uzao wao na familia yao. Mungu, mkono wako usiondoke juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, uwatetee katika njia watakazopita. Yesu uwe pamoja nao. Katika milima watakayopanda, Yesu uwe pamoja nao. Ninakusihi e Bwana, kutoka katika madhabahu yako hii, Yesu Kristo, uwapake mafuta yako, uwezo wako ukae pamoja nao. Uwape kibali wanapoingia na kutoka katika hekalu lako. Uwape kibali katika kazi, katika maisha yao yote ya kifamilia. E Mungu, wakutanishe na watu wako wema, kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Tunashukuru na tunapokwenda kumtolea Mungu sadaka yetu ya shukrani ya juma, na wao watakapotoa shukrani yao katika kikapu kile pale mbele, basi tutaendelea na fungu lile la pili, wimbo namba 312. Tutaendelea fungu la pili, alafu baada ya hilo fungu la pili kwaya ya wageni mtaimba. Amen. Shukrani ya wiki. Wakati tunaimba fungu la pili na kwaya yetu ya wageni ikiwa nasogea hapa mbele.
Mimi ni msafiri, nasafiri kwenda mbinguni, japo vikwazo vingi, nakaza mwendo nitafika. Mimi ni msafiri, nasafiri kwenda mbinguni, japo vikwazo vingi, nakaza mwendo nitafika. Bwana naomba nisaidie ili na mimi niwepo pale kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako. Bwana naomba nisaidie ili na mimi niwepo pale kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako. Njia tunayopita imesongwasongwa na miiba, kwa kuwa ninaye Yesu naamini nitafika salama. Njia tunayopita imesongwasongwa na miiba, kwa kuwa ninaye Yesu naamini nitafika salama. Bwana naomba nisaidie ili na mimi niwepo pale kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako. Bwana naomba nisaidie Kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako. Bwana naomba nisaidie ili na mimi niwepo pale kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako. Bwana naomba nisaidie ili na mimi niwepo pale kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako. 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 Bwana naomba nisaidie ili na mimi niwepo pale kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako. Bwana naomba nisaidie ili na mimi niwepo pale kwenye makao unayoandaa kwa ajili ya wateule wako.
Tuwashangilie kwa makofi mengi mengi tafadhali. Wakati tunajiandaa kutoa sadaka maalum kwa ajili ya vijana, ni karibishe tarumbeta watuimbie fungu moja, afu wakati huo kwaya ya umoja wa vijana mkiwa mnasogea madhabahuni na tuanze kumtolea Mungu sadaka zetu. Tarumbeta, karibuni. Karibu kwaya vijana. Naomba tutunze muda.
Aha. Amen. Hallelujah. Amen. Yupo Mungu wa ajabu anayejibu maombi. Yeye ni usalama, yeye ni ngao yangu.
Mwenye nguvu za ajabu na uwezo wa kushinda. Sitahangaika, kwake nitasimama.
Yupo Mungu wa ajabu anayejibu maombi. Yeye Ni usalama, yeye ni ngao yangu.
Na uweza wa kushinda. Sitahangaika, kwake nitasimama.
Nita
Nitamtumaini yeye
yeah. Nikiwa bado nina nguvu.
nina nguvu, nitaimba sifa zake.
Oh,
Wamtumainio Bwana wanangojea ushindi, ni hakika nitashinda, milele nitasifu.
ni hakika, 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 nita,
Nitamtumaini yeye siku zote maishani, nikiwa bado nina nguvu, nitaimba sifa zake.
yeah. Nikiwa bado nina nguvu. Oh,
Wamtumainio Bwana wanangojea ushindi, ni hakika nitashinda, milele nitasifu.
Bwana ni hakika milele. Amen. Hallelujah. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa amani. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa upendo. Hallelujah. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa amani. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa upendo. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa amani. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa upendo. Kwake Bwana sitahangaika, hangaika kwake, kwake Bwana sitahangaika, hangaika. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa amani. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa upendo. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa amani. Haja ya moyo wangu ni kuishi kwa upendo.
Kwake kuna amani, kwake kuna upendo, sitahangaika, kwake nitasimama.
Upendo sita sita kwake,
Kwake kuna amani, kwake kuna upendo, sitahangaika, kwake nitasimama.
kwake Bwana sitahangaika mimi kwa Bwana. Amen. Nita
Nitamtumaini yeye siku zote maishani, nikiwa bado nina nguvu, nitaimba sifa zake.
yeah. Nikiwa bado nina nguvu, nina nguvu. Oh,
Wamtumainio Bwana wanangojea ushindi, ni hakika nitashinda, milele nitasifu.
Bwana ni hakika milele. Nita, nita, nita,
Nitamtumaini yeye siku zote maishani, nikiwa bado nina nguvu, nitaimba sifa zake.
nikiwa bado nina nguvu Bwana, nina nguvu. Oh, oh Bwana ni hakika.
Wamtumainio Bwana wanangojea ushindi, ni hakika nitashinda, milele nitasifu.
Amen. Aha, wasa, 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 wasa. Jesus. Hallelujah. Nitakutumaini Bwana. Wewe ni ngao yangu, mfalme wa wafalme. Oh, Ria, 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 ria. Aha. Aha. Wasa. Amen. Bado sijaona vijana mkimchezea Bwana. Aha. Hallelujah. Nitakutumaini Bwana milele na milele. Oh, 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 oh. Aha. Aha, aha, aha.
Oh, oh, Jesus. Oh, Nita. Yeah. Nikiwa bado nina nguvu. Ni hakika Bwana milele nita nikiwa bado bado. Oh, hakika milele. One more time. Nita, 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 nikiwa bado nina nguvu, nina nguvu Bwana. Oh, Bwana ni hakika milele. Amen. Ni hakika nitashinda Bwana milele na milele, mfalme wa wafalme. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen.
Sala wewe uzima wa nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Tukuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, utuongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wako na ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka katika uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi.
Midi Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Matendo ya Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Wapendwa katika Bwana, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wazazi, walezi pamoja na vijana wote, lakini pia na wageni wetu ambao wametufikia katika ibada hii siku hii ya leo tarehe 14. Tunawashukuru wote kwa uvumilivu mkubwa mbele za Mungu, lakini pia tunawashukuru, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mhubiri wetu wa siku hii ya leo ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana, lakini pia nichukue nafasi hii kulishukuru sana kanisa kuipa umuhimu mkubwa sana nafasi hii ya vijana kuazimisha siku hii ya leo. Na kwa sababu hiyo niliombe sana, niombe sana ofisi yako ituvumilie pale ambapo pengine hatukuenda sawa sawa. Jamani, hata mimi leo ni mara yangu ya kwanza kuongoza liturujia, na sasa kwa na mimi niombe radhi pale ambapo sikuenda sawa sawa, basi mzidi kuniombea, na siku ya kesho nitarudi chuoni kwa ajili ya kuendelea na masomo. Nikushukuru sana Baba Mwinjilisti kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi mpendwa Mchungaji Eliona Kimaro. Mfikishie salamu hizi, salamu za upendo, salamu zenye thamani kubwa sana. Hata mimi nimejisikia kuthaminiwa, kutolewa chuoni Mwika kuja kuongoza ibada hii ya vijana, kwangu mimi ni fahari kubwa sana. Na ninashukuru sana pia baraza la wazee. Naamini waliposikia kwamba kiongozi wa ibada leo atakuwa Mbonea, walitoa baraka zao. Na mimi katibu nakushukuru sana pia kwa kuniamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwisho niwashukuru sana kwaya vijana ya Yombo. Mkifika Yombo wasalimuni. Endeleeni kujenga ushirika mzuri na kwaya hii ya Umoja wa Vijana, lakini pia na kwaya zote za ushirika huu. Mahali hapa ni patakatifu na pana baraka zake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi karibu Baba Mwinjilisti kama kuna jambo la ziada. Na vijana niwaombe sana, mchana tutakuwa na chakula mahali hapa. Kwa hiyo msiache. Naamini nimeviandaa vizuri nyumbani mwenu, lakini njooni tule nyumbani mwa Bwana. Na hili tendo litafanyika mara baada ya ibada ya pili. Njooni, maana vyote vimeandaliwa kwa utukufu wa Mungu.
Kwa lugha yetu ya Ulaya nasema kwa Mbonea, thank you. Yani kila kitafuta lugha ya kutamka lolote katikati yetu nashindwa, ni kwa sababu ya furaha na furaha nyingi mno kwa siku ya leo ambayo tumekuwa pamoja nasi, na mpaka sasa kila nikiangalia kushoto wamejaa, kulia wamejaa, hakuna aliyeondoka. Kwa kweli mimi nawapongeza sana. Nipigieni makofi matatu, nayo ni Kwa hiyo vijana wa Temeke Yombo, bado namkumbuka mchungaji wetu. Pelekee salamu kwa mchungaji wetu. Ni rafiki yangu sana. Wakati akiwa jimbo la Kati tulikuwa majirani, tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi. Mchungaji Loko, ukifika mwambie Kimti anakusalimia sana kutoka Kijitonyama, atajua ni mimi kwamba nimetuma salamu hizo. Na pia vijana niwashukuru sana kwa utayari, kwa ratiba zote ambazo mmekwenda vizuri sana, na hivi sasa baadaye mtatawanyika, mtaenda katika sehemu zenu, alafu baadaye tunarudi tena kwenye ibada ya pili. Tunawakaribisha tena kwenye ibada ya pili wakati hivi tunavyoondoka, na wametukaribisha chakula. Basi chakula hicho mnakaribishwa pia mshiriki. Amen. Jambo la furaha sana. Basi kuna gazeti hili la Upendo lina mambo mbalimbali. Naomba kila mmoja asiondoke bila nakala ambayo ziko hapo mlangoni nje, na kuna DVD mbalimbali za mtheolojia wetu Kidago, na wengine, na mchungaji Kimaro na wengine akina Mgogo na akina Mwambeta na wengine akina Goodluck. Sipo hapo, ukipita hapo nje utazikuta. Pamoja inawezekana hata t-shirt bado zingalipo. Basi ukipita pale utakutana na t-shirt zetu, ni shilingi 10,000 tu, kwa rangi mbalimbali unayoipenda wewe utaikuta hapo. Basi naomba tusimame